Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya. Habari mbaya ni ipi? Anasema, wakasema, ile nchi tuliyopita katikati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote waliomo ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Kwa hiyo pamoja na uzuri wake, pamoja tumekuja na vichane vya mizabibu, tumekuja na mizeituni, sijui tumekuja na matunda gani mengine mumeala, lakini uhalisia ni kwamba tulivyoenda tukawaona hao watu, tumeona hatuwezi kupigana nao. Habari, taarifa. Na mara nyingi habari mbaya ni rahisi kuliko nzuri, na ndio maana mtu hata afanye mema kiasi gani, baya moja linaweza kumharibu kabisa, moja tu likamharibu kabisa kabisa, na ule wema wako wote ukafutika. Kwa hiyo ule morali wana wa Israeli ambao walikuwa nao, ile nguvu ambayo walikuwa nayo, ule msukumo ndani yao kwamba tunakwenda nchi ya Kanaani, unauawa. Lakini kinachoua nini? Ni habari walizopewa. Sasa kama hawa watu ni warefu na sisi ni wafupi, hawa watu wana nguvu na sisi hatuna nguvu, Wanefili ni watu hodari wa vita, sisi hatujajua kupigana, tulikuwa tunafyatua tofali. Wana wa Anaki, Wayebusi, kila kabila linalotajwa ni makabila ya vita, tena wamezunguka ule mji. Kwa hiyo sisi tutaenda tuingie katikati ya watu wa vita, tutaishije? Tutakaaje mahali hapo? Habari mbaya zikaanza kuwadhoofisha, zikaanza kuwarudisha nyuma. Angalia sura ya 14 kuanzia mstari wa 11, kuanzia mstari wa kwanza. Sura ya 14 mstari wa kwanza, habari hii inaendelea. Anasema mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Kwa hiyo habari imekuja, badala wafurahie kwamba kuna matunda, lakini kwa sababu kuna habari mbaya iko katikati yake, wanalia. Wanalia kwa sababu tumeanza safari, tumetoka Misri, lakini huko tunakoenda, mbona hii habari ni ngumu? Wanasema ni afadhali tungekufa kule au tungekufa kwenye nini? Kwenye jangwa, kuliko kwenda huko kukutana na hao watu. Anasema manung'uniko yao kwa Bwana ni haya: mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tuweke mtu mmoja awe akida, tukarudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano na makusanyiko la wana wa Israeli, na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu na wana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao waliopeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ajabu. Ikiwa Bwana atatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msiwaogope, lakini msimwasi Bwana, wala msiogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yuko pamoja nasi, msiogope. Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli. Bwana akawamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini?
Ijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao, nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha lenye nguvu kuliko wao. Habari ilivyokuja, hawa wana wa Israeli wanaghairi safari ya kwenda. Yaani ile safari waliokuwa wanamwambia Farao, tutakwenda sisi, tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na mifugo yetu, tutakwenda na kila kilicho cha kwetu, tutakwenda kumtumikia Mungu. Wanaigairi, wanasema tuchague mtu arudi kule Misri awe mwongozi wetu, aturudishe wapi? Misri. Na sijui kama huyo mtu alikuwa anajua njia ya kurudi Misri, maana walikuwa wanazunguka jangwani, na walikuwa wanazunguka jangwani, walikuwa wanaongozwa na Mungu. Nguzo ya moto njia ni hii, nguzo ya wingu njia ni hii, twendeni. Sasa wanasema mtu mmoja aturudishe kule, ni afadhali turudi tukafia kule kuliko kuendelea na hii safari. Kinachowafanya wagairi, kinachowafanya wasiendelee kupambania mafanikio yao, habari. Angalia hizi habari zinazoendelea huko mstari wa 8. Kama wangekuwa ndio wamepewa mwanzoni, waambiwe ile nchi ni ya asali na maziwa, Mungu anatufurahia tuingie humo, Mungu anataka tuingie humo, tutawaweza hao wenye huo mji, tuweze tukae huko, tutawale huko. Angalia namna ambavyo wangekimbilia, hakuna hata mmoja angetaka kubaki huko. Lakini wanasemaje? Tunaendaje tukafe kwa upanga, wake zetu na watoto wetu wao watumwa, bora turudi. Habari mbaya zinaharibu mafanikio kabisa. Hawa wanajitahidi kueleza, lakini watu wanasema watu tuwapigeni kwa mawe wafe, maana wanataka kutuingiza mahali pabaya, kwa sababu habari mbaya zimetangulia. Walioleta habari njema ni wengi kuliko walioleta habari mbaya, lakini habari mbaya zimepokelewa kwa haraka kuliko njema. Na ndivyo tulivyo wanadamu, tunapenda sana habari mbaya kuliko njema. Yaani mtu akikueleza mafanikio yake unaweza ukapokea tu kirahisi. Ah, bwana amefanikiwa, nimefanya hivi na hivi na hivi. Ah, sawa, hongera sana. Hongera sana. Imeisha. Ngoja usikie, umemuona fulani ana gari, ile gari imeiba. Kipe lisali moja. Unatoka hapo unafika kule unakuta, ah, ile gari ya fulani si imeiba. Kwa nini? Habari njema haielezwi, lakini habari mbaya. Watu wanapenda zaidi habari mbaya na wanaamini zaidi, yani wanaamini zaidi kuliko wanavyoamini habari njema. Na habari mbaya kidogo inaweza ikaondoa urafiki wa mtu na mwenzie kabisa. Hebu fikiri kwa mfano, mtu akaja kukusaidia kulima shamba lako lote la migomba, amelimia migomba yote imepaliliwa. Utasema huyu mtu ndio mzuri kwa kweli, hakuna mtu mzuri kama huyu. Kesho mtu akaja akwambia fulani alikuwa analimia migomba yako ameiba ndizi moja na maduma. Angalia habari itakuwa inaenda, yule mtu ni mbaya sana, hafai kabisa, ameniibia ndizi na maduma yangu. Amesahau nini? Kwamba yule mtu aliiba. Habari mbaya, watu wanazitafuta hizo habari mbaya na zinawapa watu kibali, zinawapa watu kibali. Ukiangalia Yusufu alipata kibali haraka kwa baba yake kwa sababu alimpa baba yake habari mbaya za ndugu zake. Akamfikishia baba yake habari mbaya, baba yake akamkubali sana. Mwanzo 37 ukianza mstari wa kwanza, ngoja tusome.